Muungano wa Azimio unapotarajiwa kurejelea maandamano yao siku ya Jumatano, Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa serikali haitakubali maandamano ya vurugu kutendeka humu nchini.
Na mimi nataka niwahakikishie, hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. We will not allow. Mesikia kuna watu wamesema stori nyingi kule, sijui vile watafanya Jumatano. Mkuje asubuhi tukutane, kujeni tukutane, because hii nchi sio yenu peke yao, ni ya kila mtu. Hata wale hawako kwa maandamano ni nchi yao, hata wewe ni nchi yenu. Kwani hii nchi ni yako peke yako?
Haya yakitokea mauaji ya maafisa wa polisi inapoendelea katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya usiku wa kuamkia leo, maafisa wengine watatu waliuawa na magaidi wanaokisiwa kuwa ni wa Al-Shabaab.
Hata hivi jana usiku tumepoteza maafisa watatu katika sehemu ya Ruma pale Garissa, mahali nilikuwa mimi mwenyewe wiki iliyopita. The same place. Siku mbili tatu imepita, wengine pia walikufa, maafisa sita wa kitengo maalum cha polisi wetu wa Special Operation Group.
Kando na hayo, ufukuzi wa miili umeanza leo katika eneo la Shakahola, Kindiki akiwapa onyo kali wahubiri ambao wanaendeleza mahubiri potovu, ahadi ikiwa hawatakubali matukio ya Shakahola kurejelewa tena.
Hivi leo nikisimama hapa, tunaanza awamu ya nne ya kufukua miili zaidi pale katika msitu wa Shakahola. Vikosi vyetu vya usalama ambavyo vimefanya kazi nzuri wako pale leo katika ule msitu kuanzisha awamu ya nne ya kufukua wapendwa wetu wananchi wa Jamhuri ya Kenya ambao hatia yao ilikuwa tu kuamini katika mafunzo ya mtu ambao walikuwa nafikiria ni mtu wa Mungu na ni mtu wa kanisa. Tuko na makaburi 40 ambayo hayajafunguliwa na kila kaburi mengine tunashuku iko na zaidi ya maiti moja katika ile kaburi.
Kindiki alikuwa anazungumza haya katika kaunti ya Meru akizindua kata ndogo ya Igoji. Zablon Macharia, Undugu TV.